Mpaka katika mataifa mbalimbali. Lakini kwa sababu madhila yote walioyapata katika kuitangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, walijua wazi hakuna ngao ya kujilinda nayo isipokuwa ni kufanya subra katika maisha yao. Na mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika maisha haya, lakini sio kama kamuumba tu aishi tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tutamtia katika mitihani katika baadhi ya mambo, tumuone kweli huyu mwanadamu atakuwa na subra au ataachana na subra. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala nabluwannakum bishai'in, na tutakutieni katika misukosuko kutokana na baadhi ya mambo yafuatayo. Kwanza, min alkhawfi, kutokana na hofu, hofu ya kuogopa maadui zenu, waljuu, na njaa, wa naqsi min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafsi, yani watu kufa, wathamarati, na matunda, wabashiri sabirin. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia anasema, wabashirie habari nzuri, anaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao yatakayowapata haya mambo sita wakasubutu kufanya subra, basi wabashirie habari nzuri ambazo zenye kufurahisha. Ndugu zangu katika imani, mambo mengi leo hii yamekuwa yanaharibika kwa sababu ya sisi wanadamu kukosa subra. Leo ni miji mingapi imevunjika kwa wanandoa kwa sababu ya kukosa subra? Kwa sababu ya kukosa subra, leo hii ni watu wangapi wanajikuta wanathubutu kuchukua maamuzi ambayo si sahihi kwa sababu ya kukosa subra? Ndugu zangu katika imani, subra ndiyo ngao ya Muislamu na ndiyo silaha ya Muislamu.